Mtazamaji wa TBC1, tuanze habari za magazeti kwa kuangalia gazeti la Habari Leo ambalo lina habari iliyopewa uzito katika ukurasa wake wa mbele hii leo ni TANESCO yajibu mapigo ya Muhongo. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa namba 2. Lakini hapa chini kuna habari picha ambayo inamuonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akipata maelezo kwenye maonyesho ya wafanyabiashara baada ya kufungua kongamano la siku moja kuhusu biashara kati ya Tanzania na Komoro yaliyofanyika Mangapwani, wilaya Magharibi A, Unguja hapo jana. Na habari nyingine ni watumishi 71 waitapeli serikali milioni 840. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Lakini katika gazeti la Majira, habari ambazo zimepewa uzito katika ukurasa wake wa mbele ni pamoja na hii habari ambayo inasema CUF Mtwara wazuia ziara ya Maalim Seif, polisi wampiga stopu kufanya vikao vya ndani, adaiwa kukiuka utaratibu akiwatumia Juvikafu kuratibu ziara. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 4. Na hapa chini kuna habari picha ambayo inamuonyesha katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad akisalimiana na mbunge wa zamani Lindi mjini Salum Barwany na viongozi wengine wa chama hicho baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa Mtwara hapo jana. Maalim Seif alitarajiwa kufanya vikao vya ndani ambavyo vilizuiliwa na jeshi la polisi. Haya, habari nyingine ni Majaliwa atoa siku 18 Mlandizi, asikiliza kilio cha mwekezaji, atoa maagizo. Habari zozote zinapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini hapa juu kabisa kuna habari inayosema watumishi 71 Meru Arusha wakalia kuti kavu. Ukurasa wa 4 utapata undani wa habari hiyo. Tuangalie sasa gazeti la Jambo Leo. Jambo Leo, habari kubwa ambayo imepewa uzito hapa ni watakaobambwa na vyeti feki kufungwa, pia watanyimwa mafao kwa kuibia serikali. NECTA yaongeza muda wa uhakiki nchi nzima. Ukurasa wa 4 utapata undani wa habari hiyo. Mpasuko CUF watibua ziara ya Seif huko Mtwara. Lakini pia kuna habari inayosema vyuo vikuu vyaibia serikali mishahara. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 3. Na hapa katika gazeti hili la Jambo Leo mbele kuna picha inayoonyesha wananchi wakipiga picha mbele ya mti mkubwa wa Christmas uliowekwa kwenye jengo la kibiashara la Quality Center Dar es Salaam hapo jana, ikiwa ni kuashiria kuanza kwa sikukuu za mwishoni mwa mwaka. Ni gazeti la Jambo Leo. Na nikiachana basi na gazeti la Jambo Leo, tuangalie habari za michezo na burudani, na hapa nimekamata gazeti la Sports Starehe. Sports Starehe lenyewe linasema hakuna likizo Yanga, Lwandamina aita wachezaji wote, Yaya Toure is back, limeandika gazeti hili. Lakini pia Jose Mourinho Wenger no mbavu ni katika ukurasa wa kwanza kabisa katika gazeti la Sports Starehe. Ukurasa wa nyuma, ukurasa wa michezo, gazeti hili linaandika kuwa amerudi Yaya Toure, amerudi utake usitake, na jana amefanya kweli katika kile ambacho hakuna mtu aliyetarajia. Huyu ndiye Toure tunayemjua. Katika gazeti la Jambo Leo, ukurasa wa michezo, Arsenal chupu chupu kwa Manchester United. Basi nihitimishe habari za michezo na burudani katika magazeti hivi leo. Gabriel Zakaria, karibu uweze kuendelea.